بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Safar mwaka wa 1448, katika darsa ya risala shurutu as-salah wa arkanuha wa wajibatuha li Sheikh al-Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, بشرح فضيلة الشيخ العلامة عبد المحسن العباد البدر حفظه الله. Tulifikia أركان الصلاة. أركان الصلاة. قال قوله: وأركان الصلاة 14: القيام مع القدرة، وتكبيرة الإحرام، وقراءة الفاتحة، والركوع، والرفع منه، والسجود على الأعضاء السبعة، والاعتدال منه، والجلسة بين السجدتين، والطمأنينة في جميع الأركان، والترتيب، والتشهد الأخير، والجلوس له، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، والتسليمتان. Hizi ni nguzo za swala 14, na atazieleza al-Imam al-Mujaddid kwa dalili, na kadhalika al-Sheikh Abdul Muhsin hafidhahu Allah Ta'ala ataeleza katika sharh, ingawa tukizipitia kwa haraka. Nguzo 14 ya kwanza, alqiyamu ma'a alqudra, kusimama katika swala ya faradhi ni wajibu kwa yule aliye na uwezo wa kusimama, ni nguzo katika nguzo za swala. Wa takbiratul ihram, kuleta takbiratul ihram, Allahu akbar, kuingia ndani ya swala. Wa qira'atul Fatiha, na kusoma suratul Fatiha katika kila rak'a ni nguzo. Warukuu, na kurukuu pia ni nguzo. Waraf'u minhu, na kule kunyanyuka kutoka katika rukuu kwenda kwenye i'tidal, ile i'tidal ni nguzo, kusimama kabla hujasujudu. Wasujudu ala al-a'dha'i sab'a, na kusujudu juu ya viungo saba ni nguzo katika swala. Bapa pamoja na pua, lazima pua iguse chini. Pua isipogusa chini mpaka mtu akasimama katika sujudi yake, sala yake ni batila, isipokuwa yule ambaye amekatwa pua hana. Sasa hiyo masala mengine, lakini maadamu ana pua yake, wakati anaposujudu, ikiwa katika sujudi yake pua yake haitagusa ardhi pamoja na bapa lake, basi swala yake itakuwa ni batila. Mtume sallam alipoishiria katika bapa, aliishiria katika, alipotaja bapa akaishiria kwenye nini? Ila anfihi, katika pua. Na viganja viwili lazima viguse chini, kwa hivyo itakuwa ni 1, 2, 3. Na magoti mawili itakuwa 4, 5. Na chini, sehemu ya chini ya vidole ile katika nyayo kugusa, hizi sehemu ngapi? 7. Kuna baadhi ya watu wanaposujudu ile miguu yao kule nyuma wenyenyua juu, kwa kisujudu akinyanyua juu kule nyuma mpaka yule imamu akasema Allahu Akbar, na yeye pia akakaa, sala yake pia itakuwa ni batila, sababu kuna viungo ambavyo havijagusa chini, na hii ni nguzo katika nguzo za swala. Wali'tidalu minhu, kule kutoka katika sujud, mwanzo kulingana katika sujud, kisha kutoka katika sujud. Waljalsatu baina sajdataini, Kule kukaa baina sajida mbili, al-i'tidalu minhu, kule kulingana katika sujudi yake yahesabika ni katika nguzo. Kusujudu vizuri, yani akalingana kabisa, kila kiungo kaingia mahali pake. Waljalsatu baina sajdataini, na kikao baina sajida mbili pale unaposema rabbi ighfirli. Watumaninatu fi jamii al-arkan, na utulivu katika nguzo zote hizi, bimaana siwe yuwadona kama anavodona jogoo. Swala iende kwa utaratibu. Watartibu, na kufuatanisha. Huwezi kusujudu mwanzo kisha ndio ukarukuu kisha ndio ukasoma suratul Fatiha. Lazima uifuatanishe hii swala kama alivyoiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watashahhudu al-akhir, na tashahudi ya mwisho. Ile ya kwanza katika swala ya rakaa 4 ni katika wajibati as-sala, lakini ya mwisho ni nguzo. Waljulusu lahu, na kule kuketia ile tashahud, kule kukaa pia ni nguzo. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo tashahudi ya mwisho. Baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nguzo. Wataslimatani, na salamu mbili, ingawa yatosheleza ile salamu ya kwanza kama ilivyothibiti. Kwa hiyo zote hizi ni nguzo. Anayewacha moja katika hizi kwa kukusudia swala yake ni batila, na akiiwacha kwa kusahau lazima airegelee ile rakaa. Ikiwa hajaondoka katika ile rakaa, basi arudi kwenye ile nguzo aliyoisahau. Ikiwa ashakwenda kwenye rakaa ya pili mpaka kafika kwenye ile nguzo aliyoisahau, basi ile ya kwanza haitahesabika, itahesabika hiyo ya pili ndio ya kwanza. Mfahamu? Na ikiwa amemaliza swala akakumbushwa kwa uliwacha sajida moja, itabidi aregelee rakaa moja nzima. Qala Sheikh hafidhahu Allah, ruknu shay fi lughati janibuhu alaqwa, nguzo ya chochote kile katika lugha ni upande wake ulio na nguvu zaidi. Sababu nguzo ndio inaobeba jengo na vinginevyo. Wasalatu fi lughati ad-du'a, na sala katika lugha ni ad-du'a. Wa fi shar' aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbiri muhtatamatun bitaslim. Ni matamshi swala katika sheria ni matamshi na vitendo makhsusi vinavyofunguzwa na takbir na kuhitimishwa na salamu. Wa arkanu salati min ajzaiha, na nguzo za swala maana yake ni sehemu katika ile swala ndani. Wal farqu baina ash-sharti war-rukn, tofauti baina sharti na nguzo nini? Anna rukna ash-shay'i juz'un minhu dakhilun fihi, kuwa nguzo ya kitu kimo ndani yake, ni sehemu katika kile kinachozungumziwa kama vile swala. Wa amma shartu falaysa min ajzaihi, ama sharti si katika sehemu ya ile ibada ndani yake, bal huwa imma mutaqaddimun alayhi wa musahibun lahu katahara, imma itakuwa ni yenye kutangulia, bimaana kabla ya kuingia kwenye swala mtu yajitahirisha, kisha ile tahara yasuhubiana na yeye mpaka swala iishe, lakini ilianza nje ya swala. Au musahibun lahu, au ni yenye kusuhubiana na ile ibada, kastiqbali alqibla, kama vile kuelekea qibla, mtu yuanza nayo kuanzia mwanzo wa swala, ingawa kuelekea qibla aelekea kabla hajaanza swala, kisha ndio ingia yasuhubiana swala yake mwanzo mpaka mwisho. Qawluhu الركن الأول القيام مع القدرة، والدليل قوله تعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya kusimama kwa yule mwenye uwezo wa kusimama, na dalili ni hii: Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha tudumu katika swala, swala zetu tuwe tuziswali kwa wakati wake, tuzitekeleza pale tunapolazimishwa au wakati unapoingia kuzitekeleza, tuzichunge swala zetu. Lakini pia hapa mahalu shahid, waqumu lillahi qanitin, na msimame kwa ajili ya Allah mkiwa wanyenyekevu. Qala Sheikh, yajibu fi salati al-fardhi an yusalli al-mar'u qa'iman idha kana qadiran ala al-qiyam, Ni wajib katika swala ya faradhi mtu aswali akiwa amesimama, ikiwa ana uwezo wa kusimama. Na ikiwa ana uwezo wa kusimama kipindi, yani muda, kisha huchoka akashindwa, basi kile kipindi kile ambacho yuweza kusubiri ni wajib na ni lazima kwake yeye kusimama. Kisha anapozidiwa na maumivu basi ndio atakaa. Kuna baadhi ya watu akija tu yeye waja kwa miguu kutoka nyumbani, akifika msikitini kitu cha kwanza kabisa mwanzo yuwakaa kwenye kiti, kisha ndio yuwaswali swala ya faradhi. Na haya ni makosa. Umewezaje wewe kuja kutoka nyumbani kwa miguu mpaka msikitini? Maana yake waweza kusimama. Taibu, ukisimama kipindi kirefu ndio waumwa. Kabla ya kuanza kuumwa pale ni wajibu kwako wewe, ni nguzo maana katika swala, ni wajibu wako kusimama, angalau upate hiyo takbiratul ihram ukiwa umesimama. Kisha ukishindwa kaa. La ajabu waweza kumkuta mtu aingia msikitini amkute imamu amerukuu, ajambio kuidiriki ile rukuu, kisha akifika pale aweka kiti wakaa, na nkuja mbio kakimbia kwenye swala kuidiriki, kisha akifika pale akakaa chini kwenye kiti aswali kwa kukaa. Basi hata takbiratul ihram pia hukusimama. Lakini hii yote yazalishwa na watu kutosoma wakaielewa swala inavyoswaliwa. Qala Sheikh: ومن صلى جالسا مع قدرته عليه لم تصح صلاته. Yoyote atakayeswali kwa kukaa swala ya faradhi na ana uwezo wa kusimama, basi swala yake haisihi. ويدل لذلك حديث عمران بن حسين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى جنب. Mtume sallam alimwambia Imran bin Hussein alipokuwa na bawasir, Kiswahili ita bawasili, sababu haya maradhi ni uzito kwa mtu kusimama. Akamwambia swali kwa kusimama, ikiwa huwezi swali kwa kukaa, ikiwa huwezi basi jilaze ubavuni swali. Fattaqullaha mastata'tum. Amma fi salati an-nafila, ama katika swala ya sunna, fayajuzu an yusalliha wa huwa jalis. Swala ya sunna yajuzu kwa mtu kuswali kwa kukaa hata kama hana udhuru wowote. Basi tu mimi nataka kuswali kwa kukaa, sheria haikukataza. Lakini jua kitu kimoja, wa ajruhu ala nisfi min ajri alqa'im. Lakini swala ya sunna ukiiswali kwa kukaa, ajiri yako utapata nusu ya ajiri ya yule mwenye kusimama. Wal afdalu an yusalliha qa'iman liyahsula al-ajra kamilan, na bora uiswali kwa kusimama ili upate ajiri yako kamili. Na hapa haya masala wazauliza hikma yake ni nini? Kwa nini katika swala ya sunna tumekubaliwa sisi kuswali kwa kukaa? Sema lianna ash-shar'a yuridu an yahutha an-nas ala an-nawafil, sababu sheria inataka kuwahimiza watu kuswali swala za sunna. Kwa hata mtu akisema mimi ninachoka, sheria imwambia swali kwa kukaa, haina shida. Kwa hana udhuru yeye ya kutojipamba na swala za sunna. لحديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما في ذلك أخرجه الإمام مسلم. وإذا لم يستطع المريض أن يصلي قائما فصلى الفرض والنفل جالسا فله الأجر كاملا. Ingawa kuna masala hapa, ikiwa mtu ni mgonjwa hawezi kuswali kwa kusimama swala yake ya sunna, tuzungumzie swala ya sunna, faradhi tuelewa kama ni mgonjwa na ruhusa ya kukaa. Kwa mfano akaswali kwa kukaa swala ya sunna kwa sababu ya maradhi, katika hali kama hii ajiri yake ataipata kamili, hapati nusu, atapata kamili kwa sababu amekaa kwa ajili ya udhuru. Mfahamu vizuri. Qala wa idha lam yastati' al-marid an yusalli qa'iman fa salla al-fardha wan-nafla jalisan.
Sunna na faradhi. Faradhi ameswali kwa kukaa, sunna akaswali kwa kukaa, falahu al-ajru kamilan, atapata ajri kamili kwa sababu ana udhuru wa kisheria uliompelekea yeye kuswali kwa kukaa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, idha marida al-'abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Anapokuwa mgonjwa mja au akasafiri, basi ataandikiwa mfano wa kile alichokuwa akikifanya akiwa si msafiri na afya yake. Lakini hapa kuna jambo muhimu sana. Ili aandikiwe ajri kamili ni awe alivyokuwa katika hali ile ya kuwa si msafiri, alivyokuwa katika hali ile na afya yake, alikuwa akitekeleza hizo ibada. Na hasa tukizungumzia sunna, kwa mfano alikuwa hawachi sunna, sunna za kablia na baadia daima ye adumu katika kuzitekeleza. Kisha ikatokea udhuru, akasafiri. Katika safari swala ya faradhi yafupishwa, na sunna pia haswali isipokuwa sunna ya kablia alfajiri na witri. Sasa zile sunna ambazo hakuziswali zile zote zile aandikiwa kama aliyeswali. Kwa nini? Kwa sababu kilichomzuia yeye kuziswali nini? Ni udhuru wa safari. Na kadhalika akiwa mgonjwa akawa hawezi kuswali sunna, alikuwa adumu kuswali qiyamul layl kwa mfano, kisha akawa mgonjwa ikawa hawezi kusimama qiyamul layl kuswali, aandikiwa kana kwamba ameswali qiyamul layl. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kiwadhib na kudumu katika ile ibada. Na hapa sheria yatuhimiza sisi kujibidisha katika kufanya ibada wakati tuna nguvu zetu na siha zetu, ili tunapopatikana na udhuru iwe tutaandikiwa zile ajri pamoja na kuwa hatufanyi. Ama ulikuwa ukilala uswali qiyamul layl, wala sunna za kablia na baadia hufanyi, huziswali, kisha ukasafiri ukawa mgonjwa, uandikiwe nini sasa? Wewe asla hufanyi ibada hizo. Na hii si katika swala tu peke yake, katika ibada zozote za sunna ambazo wewe wazitekeleza daima, lakini ukapatwa na udhuru ambao huwezi kuepuka. Kwa mfano saum, umewadhib kufunga Jumatatu na Alhamisi umri wako wote wafunga, umefika katika hali ya kuwa huwezi sasa, ni mgonjwa, una udhaifu katika utu uzima, waandikiwa ile ajri kwa sababu wewe hukuacha isipokuwa ni kwa sababu ya udhuru. Ndio hapa sema idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu, haikutajwa ni swala ama ni somo ama nini, kutiba ma kana ya'malu muqiman sahiha. Tumemalizana na nguzo ya kwanza. Qawluhu athani takbiratul ihram, والدليل حديث تحريمها التكبير وتحليلها التسليم. Hii ndio dalili ya takbiratul ihram kuwa ni nguzo. Qala الشيخ takbiratul ihram awwalu takbirat as-salah. Takbiratul ihram ndio takbira ya kwanza katika swala. Wa hiya fi as-salati kal-ihram fi al-hajj wal-umra. Na takbiratul ihram katika swala ni kama mfano wa kuhirimia katika haji na umra. Wa inma sumiyat takbiratul ihram لأنه يحرم على المصلي إذا دخل في صلاته بهذه التكبيرة أمور كانت حلالا له قبل ذلك كالأكل والشرب والكلام وغير ذلك. Kwa nini imeitwa takbiratul ihram? Asema kwa sababu kuna mambo ya haramishwa kwa mwenye kuswali anapoingia ndani ya swala na takbira hii. Mambo yenyewe ni gani? Yale mambo ambayo yalikuwa ni halali kwake yeye kabla ya kuingia katika swala, kama kula, kunwa, kuzungumza. Akishasema Allahu Akbar, khalas, hawezi kula, hawezi kunwa, hawezi kuzungumza. Ndio maana ikaitwa takbiratu al-ihram. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم تحريمها التكبير، kuhirimia kwenye swala ni kwa takbira, wa tahliluha at-taslim, na kuihalalisha ile swala ni kwa salamu. Bimaana ahalalika na yawa halali kwake yeye kula, kunwa, kuzungumza baada ya kutoa nini? Baada ya kutoa salamu. Qawluhu wa ba'daha al-istiftahu wa huwa sunnatun, kisha baada ya takbiratul ihram waleta dua al-istiftah, na hii ni sunna, sio wajib.
Qawlu subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruka. Akataja moja katika ad'iyat al-istiftah au adhkar al-istiftah, lakini zimepokelewa aina nyingi, hii ni mojawapo. Wa maana subhanaka allahumma ay unazzihuka at-tanziha al-la'iqa bijalalika, na kutakasa utakaso ambao walingana na utukufu wako. Wa bihamdika ay thanaan alayka, na kusifu ewe Mola wangu, kila sifa njema ni zako wewe, wastahiki wewe. Watabaraka ismuk ay albarakatu tunalu bidhikrika, baraka yapatikana kwa mtu kukutaja wewe ewe Allah. Wa ta'ala jadduka ay jallat azamatuka, na katika nuskha nyingine ay irtafa'a qadruka wa 'azuma sha'nuka, cheo chako ni cha juu mno, hakina upeo, na jambo lako ni adhimu ewe Allah. Kwa hivyo utukufu wako ni mkubwa mno. Wala ilaha ghayruka ay la ma'buda fil ardi wala fis samai bihaqqin siwaka ya Allah, hakuna kinachoabudiwa mbinguni wala ardhini kwa haki isipokuwa wewe ewe Allah. Qala ash-shaykh حفظه الله تعالى: الاتيان بدعاء الاستفتاح سرا بعد تكبيرة الإحرام وقبل القراءة من سنن الصلاة ومستحباتها. Kuleta hii dua ulistiftah kwa siri baada ya takbiratul ihram na kabla ya kuanza kusoma kisomo chako cha suratul Fatiha ni katika sunan za swala, ni katika yale yanayopendekezwa katika swala, wala sio wajibu. Waqad thabata 'an an-nabii sallallahu alayhi wasallam bisiyaghin mutaaddida, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sigha mbalimbali, aina mbalimbali za hizi istiftahat. Yati al-musalli bi ahadiha fi salatihi, kwa mwenye kuswali ataleta moja katika hizi zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala yake. Wala yajma'u bainaha fi salatin wahida, wala haisihi kukusanya baina ya zaidi ya moja katika swala moja. Kwa hiyo waleta moja tu. Wa hadha alladhi dhakarahu ash-shaykh ahaduha wa huwa an Umar wa Aisha wa Abi Sa'id radhiyallahu anhum. Na hii aliyotaja hapa shekhe ni moja katika zile adhkar na ad'iyatul istiftah zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala thumma inna shaykh rahimahullah sharaha hadha ad-du'a, kisha shekhe hapa akasherehesha hizi dua au hizi adhkar zilizo katika hii dhikra, sehemu moja baada nyingine. وفي الجمع بين التسبيح والتحميد تنزيه الله عز وجل عن كل ما لا يليق به. Kusema subhanallah wa bihamdihi ikikusanywa tasbih na tahmid, au subhanaka allahumma wa bihamdika, mfano kama hivyo subhanaka allahumma bihamdika, zikitajwa hizi subhanallah na alhamdulillah kwa pamoja, ni kuwa hapa wamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila ambacho hakilingani na ukubwa wake na utukufu wake. Wa ithbatu kulli kamalin yaliqu bihi, na kuthibitisha kila ukamilifu unaolingana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tabaraka ala wazni tafaala, katika uzani wa tafaala, tabaraka tafaala min albaraka, tukamana neno albaraka. Wa kullu khairin wa barakatin inma yunalu bidhikrihi subhanahu wa ta'ala, kila khairi na baraka hupatikana kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na majumba ambayo ndani yake hutajwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna khairi na baraka ambayo mja hata hakupigia hesabu. Na hapa ndipo tunapohimiza wazazi kuwasomesha watoto wao Quran, kuhifadhisha Quran, kwani katika majumba yanayosomwa Quran kuna khair na baraka, na kila jambo la shari ukimbia katika nyumba kama hizi. Ikiwa ni mashetani wakimbia, Kwa mfano ukisoma suratul Baqara, shetani hawezi kukaa ndani ya nyumba kama hiyo. Lakini wewe tizama majumba yamejazwa muziki, yamejazwa matusi ndani yake. Hapo usiulize ile shari inayokuwa ndani ya nyumba kama hiyo. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo wa kullu khairin wa barakatin inma yunalu bidhikrihi subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala, ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Tanabahi bwana, kwa kumtaja Allah ndiyo nyoyo hupata utulivu na kutulizana. Waqala fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi na mimi nitawataja, nikumbukeni mimi na mimi nitawataja. Na hii ni katika fadhila kubwa. Na katika hadith qudsi, fa idha dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi, unapomtaja Allah, wakati unapomtaja ujue na Allah wewe akutaja. Kuna fadhila kubwa kama hii, na fadhila za adhkar ni nyingi mno. Waqala sallallahu alayhi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayyit. Ukitaka kujua tofauti ya yule anayemtaja Mola wake na yule asimtaja Mola wake, nenda kaangalie maiti, kisha uangalie aliyekuwa hai. Ile tofauti iliyoko baina ya yule aliyekuwa hai na yule maiti ndio tofauti baina yule anayemtaja Mola wake na yule asiyemtaja Mola wake. Tofauti kubwa sana. Asiyemtaja Mola wake maiti bwana, na anayemtaja Mola wake ana uhai. Na uhai huu tumeuzungumza leo. Uhai wa moyo ndio uhai wa kikweli. Ama uhai wa kula na kunywa kila mmoja anao, hata kufara pia wanao uhai wa kula na kunywa, kila mmoja anao. Hata mbuzi pia anao uhai huo, na ng'ombe. Tofauti yake na wewe mwanadamu ni nini? Ikiwa uhai unaofikiria wewe ni uhai wa kula na kunywa, kuna uhai wa moyo. Ukikosekana uhai huu, basi afadhali kufa kuliko kuishi katika ulimwengu, sababu wewe waishi lakini hali ya kuwa ni maiti. Watembea katika ardhi wavuta pumzi, lakini wewe ni maiti. Huna uhai katika moyo wako, huna raha, hupati utulivu katika moyo wako, dhiki. Qala ويحتمل أن يكون المراد بالاسم الأسماء. Hapa aliposema watabarakasmuka, pia kuna ihtimal kuwa ism hapa yakusudiwa majina yote ya Allah, kwa qaida المفرد المضاف يفيد ماذا؟ العموم. المفرد المضاف يفيد العموم، فيكون من قبيل إضافة المفرد إلى معرفة فيعم. ومفرد ikidhifishwa kwa maarifa yaingia majina yote ndani yake hapa. Watabarakasmuka, sababu kaf hapa ni maarifa na ism hapa ni nakira na ni mufrad, kwa yaingia ndani yake majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mfano bismillahir rahmanir rahim, bismillah, ona ism imeegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hapa ingia majina yote ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kauli ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'ma hapa ni mufrad, lakini mufrad mudaf udhifa ila al-ma'rifa, wal mufrad al-mudaf yufidu madha? Al-umum. Kwa hivyo yaingia hapa neema zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala jadduka huwa mithlu qawli ta'ala, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Na hii ta'ala jadduka, al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala ameeleza ay irtafa'a qadruka wa annahu ta'ala jaddu rabbina, yani utukufu wake uko juu sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi al-kalimatu ath-thalath, haya maneno matatu yaliyotajwa hapa, allati jaat fi hadha ad-du'a wa hiya subhanaka wa tabaraka wa ta'ala, la tuqalu illa lillahi ta'ala. Haya maneno matatu hayaambiwi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fala yuqalu li ghairihi subhanaka wa tabarakta wa ta'alaita, haambiwi asiyekuwa Allah maneno haya. Wala subhanahu wa tabaraka wa ta'ala, la, hawezi kusema kwa mfano Nabii Allah Adam tabaraka wa taala, la la la, au subhanahu wa ta'ala, la. Haya hayataji isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasi na yoyote mwingine asiyekuwa yeye. Qawluhu a'udhu billahi minash shaitani rrajim, maana a'udhu aludhu altaji'u wa a'tasimu bika ya Allah minash shaitani rrajim, bimaana nataka ulinzi kwako wewe, nakimbilia kwako wewe, najihifadhi kwako wewe ya Allah kutokamana na shaitan. Arrajim ay almatrud, aliyefukuzwa katika rehma za Allah. Almub'adi an rahmatillah, aliyewekwa mbali kabisa na rehma za Allah. Nilinde, la yadhurruni fi dini, asinidhuru katika dini yangu, wala fi dunyaya, wala katika dunia yangu. Qala الشيخ wa ba'da al-istiftahi wa qabla al-qira'ati ya'ti bil-isti'adha. Baada ya kuleta takbiratul ihram aleta istiftah. Baada ya istiftah, kabla ya kuanza kusoma Quran, mwanzo aleta isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waqad dhakaraha ash-shaykh wa sharahaha, na hapa sheikh ameitaja na akasherehesha. Waqad qala Allah ta'ala fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, ay idha aradta qira'atahu, unapotaka kuisoma Qur'ani basi ujilinde na Allah kutokamana na shaitan. Qala Ibn Kathir fi tafsiri hadhihi al-aya wa hadha amru nadbin wa laysa biwajibin, na hii ni amri ya istihbab, yapendekezwa wala sio wajib. Haka al-ijmaa ala dhalika Abu Ja'far ibn Jarir wa ghayruhu min al-a'imma, wametaja ijmaa ya kuwa ni mustahab, yapendekezwa kuleta isti'adha wala sio wajib. Aliyetaja ijmaa katika jambo hili Abu Ja'far ibn Jarir na wengineo katika aimmatul Islam. Kwa hivyo isti'adha pia ni mustahab, sio wajib, lakini ni uzuri mtu akiileta. Wa qira'atul Fatiha insha Allah taala nitakuja kueleza biidhnillah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.